Kuna jambo moja lilitokea, niliibiwa ng'ombe wakati tuko kwenye changamoto hizi. Yule ng'ombe alipoibiwa ng'ombe usiku, ng'ombe alipoibiwa, nikaja kwenye maombi wiki hii iliyopita. Basi nikamwambia mchungaji, limetokea lingine la kutokea. Kaniambia nini tena? Nikamwambia nimeibiwa ng'ombe. Basi nilikuja tukafanya maombi na tukakaa na mchungaji wawili, tukaandika mambo hayo. Basi nikakaa siku mbili, hiyo ng'ombe nikaambiwa amerudi. Amerudi tu, ilikuwa ni ndama, amerudi tu mwenyewe nyumbani. Nikamwambia mchungaji tena, ng'ombe amerudi. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Ng'ombe amerudi. Ni kati ya mahitaji aliyoyaleta, mmojawapo ng'ombe aliyeibiwa, na nyingine kama mnakumbuka, alikuja Jumapili iliyopita, ana tatizo la uti wa mgongo baada ya kupata ajali mbaya, akiwa ametoka Singida anaenda kwao, kapata ajali mbaya, ametembea huko na huko na kaenda hospitalini, lakini uti wa mgongo umekataa. Tukiwa hapa tukamwombea, uti wa mgongo ukaachia. Kwa hiyo akaja Jumanne nikiwa hapa, tukaomba tena kwa ajili ya ng'ombe. Baadaye anakuja anasema ng'ombe amerudi. Sasa haya ni mambo anayofanya Yesu. Endelea kama una jambo.
Sina jambo lingine. Bado tunaendelea kuomba mengine yale ya Mungu ajibu kwa wakati. Kuna mengi ambayo anahitaji. Mimi nilikuwa na mambo makubwa, lakini sasa nilisema nimeanguka na gari. Mimi sasa sitaki kuwa mgeni hapa, mimi nitakuwa mwenyeji. Kwa kipindi hiki nitakuwa niko hapa na nyie. Kwa hiyo nitakuwa naabudu hapa. Kama nitakuwa naondoka tena, ngoja mimi ni wa Babati hapa, niko Nyunguu. Basi nitaendelea kuwepo hapa. Kama nitaondoka kwenda mikoa mingine katika biashara zangu, basi nitaondoka, ila nitakuja kuaga.
Asante sana. Na huyo kwake ni hapo Nyungu. Na ana kwake hapo, ana nyumba yake Singida. Na alikuwa mfanyabiashara mkubwa tu, ndio tatizo hilo la gari kuanguka, alianguka na gari ya zaidi ya milioni 25 ya kwake kabisa. Baada ya hapo ndio hiyo hali ya kujiuguza hospitali na kila kitu, amekuja kwenye maombi ili Mungu amfungulie. Sasa jambo la kwanza, yeye akanieleza hivi. Akasema, mchungaji, pesa kwangu sio tatizo, hata kama sasa hivi nimefilisika. Mimi na watu wengi ambao tunafanya biashara wote tunafahamiana. Tatizo langu afya. Mi afya ikishatengamaa, mambo ya pesa wala hakuna shida. Na mimi nikuambie, afya yako imetengamaa na Bwana atakusaidia kwa habari ya biashara zako na mambo unayoyataka. Usiogope. Mungu aliyekuponya uti wa mgongo atakusaidia hata katika biashara. Mungu aliyerudisha ng'ombe atakupa yale yote unayohitaji.
Na aanze safari ya kwenda nani kuangalia ile nyumba yake ambayo imekimbia.
Ile nyumba uliyoikimbia ya Singida, ukiingia pale uitaki, wamezika kila kitu hapo. Nenda kwa jina la Bwana, tunakuombea. Unaenda na upako, ukikanyaga yale vitu ambavyo vimezungushwa pale, ukikanyaga inakuwa majivu, ukikanyaga inakuwa majivu, ukikanyaga inakuwa majivu. Usiogope tena. Anaenda nyumbani kwake hapa, analia, akilala asubuhi na mapema anaondoka. Hataki kabisa. Kuna vitu vimefanywa pale. Ni hiyo hiyo mateso ya watu wa karibu ambao unawaamini. Kwa hiyo huyu mtu alikuwa huyu, hao si unawafahamu hao? Alikuwa muumini kweli kweli, lakini wakuu hao walimloga wakamfikisha mahali alipo. Kwa hiyo nenda kwa jina la Bwana wala hutapata tatizo mpaka Singida.
Na lingine nataka niongezee kwa kama nilivyosema Sabrina, sio Sabrina. Sasa kuna kitu alisema adui wao akimbii. Mimi matatizo haya sikuyapata Singida, na walionifanya hivyo ni watu wa Singida kule nyumbani. Mimi matatizo niliyapata Arusha, na matatizo nilianguka huko.
Lakini watu wa Singida ndio waliofanya.
Wale walituma mapepo nilianguka. Wakati bado naendelea mambo hayo, siku moja ni nadhani ni mwezi wa 10, niko nyumbani mida saa 7. Pepo lilikuja likanikamata hapa shingo yangu. Nikasema pale ndo nilipoamini hii vita havitaisha. Vita havitaisha. Nikamwambia shemeji yangu mmoja, shemeji, mke wangu alikwenda kwenye msiba. Ama huyu amenikuta tena. Kwa hiyo kweli vita vya mapepo kusema yakimbie, hiyo haipo.
Yatakufuata.
Mapepo hata ukimbie wapi yapo.
Sio sema na ukimbia kwa sababu usalama ni kwa Yesu peke yake.
Amen. Jina lako bado hawajalifahamu vizuri. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ibrahimu.
Ibrahim.
Ndio.
Ni jina la kule kwa Hawa au ni jina jipya?
Baada ya kutoka huko nilitoa hilo jina, nilikuwa na jina mengine ya Kiislamu.
Ulikuwa na mengine kabisa.
Sasa haya mambo ukweli uliposema kwamba ngoja ni mfano kama huko Babati hapo, kusema hapa pamesha nishinda kwa sababu ya hali hii. Pambana hapo hapo.
Ndio,
Useme kwamba naondoka kuna unafuu. Huko huko itakufuata.
ni kweli.
Uone kama yule mama alisema alienda Kilindi. Mimi mwenyewe nilikuwa nataka niondoke, niende Nairobi. Sasa siendi. Sasa nitaendaje? Nitaendaje?
Utashinda hapa hapa Babati.
Hapa hapa, lazima nitarudi.
Hapa hapa usijali. Asante sana. Mungu akubariki.